Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye anafurahishwa na kustawi kwako. Yeye anafurahishwa na kuendelea kwako. Yeye anapenda kukuona wewe ukiwa na afya, anapenda kukuona wewe ukiwa unaongezeka. Yeye ni Mungu mwema sana. Na ili yeye aweze kutekeleza huo mpango wake, kuufanya uwe halisi katika maisha yako ya kila siku, wewe pia unao wajibu. Na ndio maana kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako nini ulio wajibu wako katika kumruhusu Mungu kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Sisi kama watu tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tumeingia katika ufalme wa Mungu. Na kwa sababu tumeingia katika ufalme wa Mungu, basi tunatakiwa tuonyeshe nguvu za Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hivi ndivyo Yesu alivyofanya katika huduma yake, katika maisha yake yalijawa na nguvu za Mungu. Maandiko yanatuambia siku moja watu walikuwa wanamwekea shaka kuhusu yeye kuwa mwana wa Mungu. Akasema, kama hamwamini maneno yangu, basi ziaminini kazi ninazozifanya. Mimi ninaamini ni lazima maisha yetu ya kila siku yaonyeshe nguvu za Mungu. Iwe ni pale tunapokutana na changamoto za magonjwa, ni lazima uponyaji unaopatikana watu waamini ya kwamba hawa ni watu wanaomwamini Mungu. Tunapokutana na changamoto za kiuchumi, namna tunavyozitatua zile changamoto ni lazima ziwafanye watu wengine waamini ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa ufalme. Maandiko yanatukumbusha ya kwamba ufalme wa Mungu sio katika neno, bali ni katika nguvu. Kila mmoja wetu anao wajibu wa kuonyesha nguvu za Mungu kwa watu. Sasa unawezaje kuonyesha nguvu za Mungu kwa watu wengine? Ni pale tunapokutana na changamoto, alafu tukaenda mbele za Bwana kwa maombi na kisha tukapata majibu. Papo hapo tayari tuna ushuhuda, tuna jambo la kuonyesha kwa watu wengine ya kwamba jamani, Mungu amehusika katika kunipa jawabu namna gani ya kutatua changamoto za kiuchumi. Mungu amehusika katika kunipa jawabu namna gani ya kutembea katika uzima. Mimi ninaamini ni mapenzi ya Mungu mimi na wewe sote tutembee katika afya na tuwe na ustawi mzuri wa hali ya kiuchumi. Lakini tunao wajibu, na wajibu huo ni maombi. Ni lazima tuwe watu wa maombi, kwa sababu kupitia maombi tunaweza tukaonyesha nguvu za Mungu kwa watu wote. Kuna maneno aliongea mtu mmoja ambaye ninayapenda. Alisema, hubiri kila siku, lakini kama ikilazimu tumia maneno. Maisha yetu yanatakiwa yahubiri kwa watu wote kila siku, ila kama watashinda kuelewa, sasa hapo ndio inatakiwa tuwaambie maneno ya kueleza ni nini ambacho tunakiamini. Mimi ninaamini majirani zetu, ndugu zetu, ni lazima waone utofauti kati ya maisha yao na maisha yetu sisi kama watu tuliomwamini Mungu. Ni lazima waseme ya kwamba hakika hawa ni watu ambao Mungu yuko upande wao. Namna ambavyo Mungu anawapigania katika masuala ya afya, namna ambavyo Mungu anawapigania katika masuala ya kiuchumi, namna ambavyo Mungu anawapa hekima, ni lazima watu wajue ya kwamba hawa ni watu wa kipekee. Najua Biblia inaeleza juu ya habari kama hii. Inasema kipindi fulani Farao aligoma kuwaruhusu wana wa Israeli watoke Misri, na Mungu akaanza kuweka mapigo juu ya taifa la Misri. Lakini Mungu alilitenga taifa la Israeli pale Gosheni alipatenga. Kule Israeli kulikuwa kuna mapigo, lakini Gosheni kulikuwa hakuna mapigo yoyote. Mimi ninaamini maisha yetu yanatakiwa ya namna hiyo. Ni lazima nguvu za Mungu zionekane katika maisha yetu ya kila siku, mimi na wewe, ili watu wanaotuzunguka wajue hakika tunaye Mungu anayejibu maombi. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tunao wajibu wa kuomba, kuomba kila siku, ili katika kumtafuta Mungu nguvu zake zionekane katika biashara, zionekane kwa watoto wetu, zionekane katika ndoa zetu, zionekane katika huduma, ili wanaotuzunguka wajue ya kwamba hakika sisi tunaye Mungu ajibuye, tunaye Mungu mwenye uweza na nguvu tele. Kama umebarikiwa na somo hili, basi naomba nikushirikishe katika maombi haya ya pamoja ya ukiri. Sema nyuma yangu. Aliyeko ndani mwangu ni mkuu kuliko yeye aliyeko ulimwenguni. Na ndiyo maana maisha yangu yamejawa na nguvu za Mungu. Kila ninalolifanya litafanikiwa kwa sababu nguvu za Mungu zinadhihirika kutoka ndani yangu. Amen.